Tarajia katika maono yako. Mheshimiwa Rais, ni kuahidi tutafanya kazi kwa nguvu zote, kwa uwezo wetu wote, tukipokea maagizo yako na maagizo ya serikali kwa ujumla, kuyasimamia vizuri, na kazi yetu kubwa ya uratibu tutaifanya kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini nguvu kazi hii ya 56% tulionayo ya vijana tutaendelea kuilinda kwa wivu na kwa nguvu zetu zote, kuhakikisha yale yote utakayotuagiza na hasa leo katika mkutano huu tunayatendea haki na tunayatekeleza. Tunaahidi jambo hilo Mheshimiwa Rais mbele yako, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika utumishi wetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya ambayo ni mambo yanayosimamia sera na uratibu mzima wa serikali kwenye sekta hii ya vijana, Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa naomba sasa nipige magoti Mheshimiwa Rais, nikukaribishe sana upate fursa ya kuongea na vijana hapa Mwanza na vijana wa Tanzania nzima. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tunaomba wote tusimame, makofi.
Mtazamaji wa TBC, sasa baada ya viongozi wengi kupata nafasi ya kuzungumza, hasa wale mawaziri wa kisekta kuzungumzia yale ambayo wameyafanya na wanatarajia kuyafanya, sasa rais anakaribishwa hapa ili aweze sasa kuzungumza. Mawaziri wamesema mikakati yote ambayo wanapaswa kwenda kuyafanya, lakini maelekezo waliopewa na rais ya kwenda kuyafanyia kazi ili kupunguza zile kero ambazo zimewasonga vijana.
Naomba tukae. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, na waheshimiwa wote mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, lakini hapa nichanganye pia uongozi wote wa serikali ulioko hapa katika ngazi mbalimbali, pamoja na wakuu wa taasisi na mashirika ya serikali mliopo. Ndugu Christine Mndeme, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Taifa, pamoja na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mpaka hapa tulipo, waheshimiwa wabunge, wabunge wa majimbo ya mkoa wa Mwanza, lakini wabunge vijana mliokuja kwenye mkutano huu na wabunge wale wa kamati maalumu zinazohusu mambo haya. Lakini nataka nitambue uwepo wa mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya Chama cha Mapinduzi. Nimeona na uongozi wa jumuiya uko hapa, natambua uwepo wenu. Lakini nitambue pia uwepo Mheshimiwa mwenyeji wetu Mhandisi Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, ndugu makatibu wakuu mliopo na manaibu makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wa dini, wazee wetu na watemi wa Mwanza, wastahiki meya na wenyeviti wa halmashauri, makundi mbalimbali ya vijana mliopo, ndugu zetu wasanii ambao leo mmetupa burudani nzuri hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, vijana oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana huku sijawasikia, wa hapa nimewasikia. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru. Ndugu zangu, awali ya yote niungane na walionitangulia kusema, lakini pamoja na viongozi wa dini kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu atuwekee mkono wa ulinzi wake na atushushie baraka zake katika kutimiza yale yote tunayoyakusudia nchini kwetu. Niwashukuru pia Ofisi ya Waziri Mkuu Uongozi wa mkoa wa Mwanza pamoja na umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Kwa namna ya pekee na washukuru vijana kutoka kanda yote ya Ziwa yenye mikoa ya Kagera, Mara, Simiyu, Geita, Shinyanga na kupokewa na wenzao wa Mwanza kwa kujitokeza kwa wingi katika mkutano huu. Kwa kweli leo mkutano huu mmetia fora vijana. Na kusema kweli, sikutaraji umma mkubwa kiasi hiki, lakini hii ni kuonesha kwamba mnajali serikali yenu na mko tayari kusikiliza yanayosemwa ili mkatekeleze. Hongereni sana vijana wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Lakini ndugu zangu, kabla sikuendelea, nimekuja Mwanza na nimepokewa na wenyeji wangu. Na kabla sikuja niliwaita wenyeji wangu, nikazungumza nao na wakaniambia, mama njoo Mwanza, Mwanza inakusubiri. Nao ni wabunge wa majimbo ya Mwanza. Kwa maana hiyo sitakuwa na fadhila nimalize ziara bila kuita wabunge hawa kuja kusalimia. Uzuri ni kwamba wengi wa wabunge hawa ni vijana, waje wasalimie vijana wenzao dakika mbili mbili, vijana oye na nini, alafu mteremke. Wenyeji wangu karibuni sana. Sijui nani anaanza, mtajipanga, anayefika mwanzo ndio atakayeanza. Karibuni sana.
Mwanza oye! Nyamagana oye! Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana jiji la Mwanza hapa Nyamagana. Na Mheshimiwa Rais, ukizungumza Nyamagana hakika unavyoona ndio Mwanza yenyewe. Nikukaribishe sana na sisi tunakupenda, tuko tayari. Vijana wakiwa na amani, taifa lina amani. Mheshimiwa Rais, tunakupenda na tuko tayari. Karibu sana Mwanza. Asante sana, tunakushukuru kwa yote mema uliyotufanyia siku ya tatu leo, na Mungu aendelee kukutunza na akubariki zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mwanza oye! Ale salama! Ale salama! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza tukushukuru sana kwa kutupa nafasi ya wewe kuzungumza nasi wabunge wa mkoa wa Mwanza. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kwetu haijawahi kutokea. Mungu aendelee kukubariki sana. Mheshimiwa Rais, hata dada yetu uliyemtuma kwetu kwa ajili ya kuzungumza naye, tunashirikiana naye vizuri sana, na Mungu aendelee kukutia nguvu. Mheshimiwa Rais, kwa muda ambao umezunguka Mwanza siku hizi tatu, Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa ya kielelezo katika mkoa wetu wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Kwanza katika ufunguzi wa maji kule Misungwi pamoja na uwekaji wa jiwe la reli pale Fela pamoja na daraja la JPM. Hii yote ni miradi ya kielelezo katika uchumi wa Watanzania na wana Mwanza. Sisi tunakushukuru sana na tutaendelea kukuunga mkono kwa sababu wewe ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nabii hasifiki kwao, lakini tunaamini kwamba mataifa yote yanakusifu na kukushangilia na kuona kazi njema unayoifanya. Hata Mtume Daudi wakati akihangaika kuihangaikia Israeli alifika mahali akachoka, lakini Mwenyezi Mungu akampa maneno mazuri kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Unavyotuhangaikia Watanzania, unavyoteseka kwa ajili ya Watanzania, Mungu atakuponya na mateso hayo.
Mungu aendelee kukulinda na kubariki. Asante sana.
Mwanza oye! Vijana safi! Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata fursa hii, lakini nikushukuru sana wewe kwa ziara yako na siku tatu ulizozitumia katika mji wetu wa Mwanza, kanda hii ya Ziwa. Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema, kabla ya kuja hapa tulipata nafasi ya kuzungumza na wewe. Tulikueleza changamoto zilizoko kwenye maeneo yetu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa siku tatu ulizokuwepo kwenye mkoa wetu wa Mwanza umefungua miradi na kuzindua miradi mbalimbali, lakini tunashukuru sana kwa yale tuliyozungumza na kueleza kwenye maeneo yetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, umetusikiliza na yameanza kufanyiwa kazi. Mwenyezi Mungu akulinde sana. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Ukerewe wanakupenda sana na wanakusubiri sana. Ukipata nafasi wanaomba watembelee. Na nakushukuru sana, changamoto nilizokuelezea za wananchi wa Ukerewe kama za umeme tayari zimeanza kufanyiwa kazi na matatizo mengine yote kama nilivyokueleza Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Wananchi wa Ukerewe, wananchi wa Mwanza wanakushukuru, wanakupongeza sana. Karibu tena kwa mara nyingine, karibu sana Ukerewe Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Mwanza oye! Viva vijana, viva! Viva Tanzania, viva! Mheshimiwa Rais, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama hapa. Nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais kwa kutembelea mkoa wa Mwanza. Naitwa Shigongo Eric James, ni mbunge wa jimbo la Buchosa. Nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa Buchosa. Kile nilichokuambia Dar es Salaam, Dodoma ulipotuita, bila shaka umekiona. Mheshimiwa Rais, watu wa Mwanza wanakupenda sana, na ndio maana naona umati wote umekusanyika hapa. Nataka nizungumze kitu kimoja kwa vijana walioko mahali hapa. Mama anafanya kazi, mama anafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wetu, wewe ni amiri jeshi wetu mkuu. Binafsi neno la Mungu linaniagiza kumwabudu Mungu na kumtii mfalme. Binafsi kwa niaba ya wananchi wa Buchosa tutakutii kile ambacho Mheshimiwa Rais utasema. Mheshimiwa Rais, sijui aliyenitangulia katika jimbo langu alikuwa anapata fedha kiasi gani. Mimi ndani ya miezi mitatu katika jimbo langu nimepata bilioni 3 kwa maendeleo ya wananchi. Sasa najiuliza, kama mimi peke yangu nimepata bilioni 3 na kila jimbo lina bilioni 3, Mheshimiwa Rais, una nia njema ya kuipigania nchi yetu. Kazi yenu vijana mliosimama, mliokaa huko, ni kumzungumzia rais wetu. Kazi yetu sisi wabunge ni kumzungumzia mema yake. Rais wetu ana sauti nyororo, sio mkali. Watu wanadhani ili matokeo yatokee uwe mkali. Hapana, kazi kubwa sana inafanyika. Vijana ninawaomba nendeni mkamzungumzie Mheshimiwa Rais. Wabunge tuzungumzie mambo yanayofanyika kwenye majimbo yetu. Tukifanya hivyo perception itabadilika. Asante Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru kwa niaba ya wananchi wa Buchosa. Asante sana.
Mwanza hoye! Samia Suluhu hoye! Kwimba hoye! Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Kwimba nakupongeza sana kwa kazi nzuri sana ambayo unafanya, na sisi pia wananchi wa Kwimba tunakushukuru sana. Tuna miradi mingi sana ambazo zinaendelea ndani ya jimbo letu la Kwimba. Sasa hivi tuna hospitali ya wilaya ambayo inajengwa, umetuletea takriban shilingi bilioni 1 milioni 500. Hospitali ya wilaya inajengwa mpya. Tuna chuo cha VETA kinajengwa. Tuna miradi 7 za maji ambazo zinaendelea, zinatekelezwa, ziko kwenye hatua mbalimbali na fedha zote zimeletwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wananchi wa Kwimba pia leo tuna vijana 300 wametoka kwenye jimbo la Kwimba, kwenye wilaya ya Kwimba, wako hapo wamejumuika na vijana wa Mwanza kuja kukusikiliza Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Kwimba. Pia Mheshimiwa Rais, tunakuomba uje ututembelee ili wananchi wa jimbo pia, wananchi wa wilaya ya Kwimba pia waweze kukuona na kukushukuru. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mama Samia oye! Viva vijana, viva! Kwa majina ninaitwa Kasalali Emmanuel Mageni, mbunge wa jimbo la Sumve. Mama, tunakushukuru kwa kututembelea watu wa Mwanza. Vijana hawa wana raha sana, ni mara yao ya kwanza wanakaa kama vijana wanazungumza na rais. Na mimi kama mbunge niliyeanzia umoja wa vijana kwa miaka 15, ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima uliotupa vijana. Lakini sisi wabunge wa Mwanza umetupa heshima kubwa ya kuleta hoja zetu kwako, ukatusikiliza na umezitatua. Sisi watu wa Kwimba jana tulifurahi sana tulipomsikia waziri wa miundombinu, waziri wa ujenzi akisema kwamba atatujengea barabara ya kutokea Magu kupitia Bukwimba kupitia Ngudu mpaka Hungumarwa. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi uaminifu mkubwa kwenye utendaji kazi. Tutasimamia serikali kama wabunge, na mimi kama mbunge wa jimbo la Sumve, kwa niaba ya watu wa Sumve, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ulioifanya jana ya kuzindua ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo kwenye mkoa wa Mwanza asilimia zaidi ya 80 inapita kwenye jimbo la Sumve, na umetuwekea vituo pale Mantale na Bukwimba. Sisi kwetu ni faida kubwa. Lakini jana nikamsikia mtendaji mkuu wa TRC akisema kwamba analifikiria ombi letu la kutuwekea kituo pale Maria. Mama, tunakushukuru kwa uchapakazi, lakini zaidi pia tunashukuru kwa kazi kubwa inayofanywa na Wizara ya Maji kwa watu wa Sumve. Tulileta maombi yetu, mmeyasikia na waziri ameshaanza kufanyia kazi. Tunaamini katika uongozi wetu, uongozi wako, jimbo la Sumve nalo litapata maji ya bomba kutoka Ziwa Victoria kama yalivyo majimbo mengine ya mkoa wa Mwanza. Mama, nakushukuru sana, siwezi kusema mengi, ulishayasema wewe na umeonyesha njia. Mungu akubariki. Karibu sana Kwimba, na sisi siku moja katika miaka hii michache tupate kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi ni watu wema, tunakupenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Asanteni.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa ujio wako katika mkoa wa Mwanza, na tunakushukuru sana kwa kuanzisha hili jambo la kongamano la vijana katika nchi hii. Tunachokuomba kwa maono mazuri kama haya, makongamano haya ya vijana basi yaanzie kwenye ngazi ya kata, baadaye wilaya na baadaye mkoa. Kuna jambo kubwa sana vijana watakuja nalo. Tunakushukuru sana kwa kuanzisha mfumo huu katika nchi hii. Mheshimiwa Rais, jana umetembelea katika wilaya Sengerema na kazi inaendelea. Tumepata daraja kubwa ambalo sisi ni wanufaika katika daraja hilo. Tuko Buchosa na Sengerema, lakini na mikoa jirani na mwenzetu mtu wa Misungwi. Tunakushukuru sana kwa hilo. Lakini jana, kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo, nilitaka kukushukuru tu kwa maelekezo uliyoyatoa jana. Ulitoa maelekezo kwa waziri wa ardhi kwamba miji ya Sengerema na Misungwi ipimwe. Tumepokea Sengerema, tumepokea milioni 200 ya kwanza imekuja kwa kamishna wa ardhi, na bado kuna milioni 800 tunapima industrial park katika mji wa Sengerema na kuandaa maeneo ya mji wa kisasa katika Sengerema. Kwa hiyo tunawaambia watu wa mkoa wa Mwanza, vijana, kuna fursa Sengerema, kuna fursa, kuna mgodi mkubwa mama kauruhusu ufunguliwe toka tarehe 6 mwezi wa 5, leseni ameruhusu itoke. Kwa hiyo karibuni sana Sengerema, mpate fursa ya ajira vijana. Hii ni kazi vijana wanafanya. Lakini mama yangu, la mwisho, na kuomba vyuo vyetu vya VETA katika nchi hii na hasa katika mikoa ya kanda ya Ziwa, utoe vifaa, vyuo vipewe vifaa vya kisasa.
Hawa vijana waweze kupata mafunzo, watajiajiri wenyewe. Vijana mpo? Vijana someni, wekeni katika akili yenu, someni mkitambua kwamba tunasoma tuelimike, na tukielimika tujiajiri wenyewe. Ajira serikalini hakuna. Asanteni sana.
Mwanza oye! Viva vijana, viva! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, Mheshimiwa Rais, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia leo wana Mwanza na kanda ya Ziwa kuwa wote hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru wewe binafsi kwa kutupendelea sisi wana Mwanza na kuweza kuja hapa kuzungumza na vijana. Kipekee kabisa mimi kama mwakilishi wa kina mama mkoa wa Mwanza nikushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kuwa mwakilishi wa kina mama, lakini pia ukaniamini ukaniteua kuwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini ninaomba sana kupitia hadhara hii niongelee eneo langu la maliasili na utalii. Mheshimiwa Rais, sekta ya utalii inachangia pato kwa 17% pato la taifa. Lakini hadhara hii Mheshimiwa Rais ni hadhara ya kipekee kabisa kwenye sekta ya utalii. Niwaombe sana ndugu zangu vijana, kupitia sekta hii tusilale. Utalii wa ndani unaanza na mimi na unaanza na wewe. Tusisubiri watu wa nje waje watuonyeshe vivutio tulivyo navyo. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako niwaombe Watanzania wote tupende rasilimali na vivutio vyote tulivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na niwaombe sana tushirikiane kuchangia pato la taifa. Mwanza oye!
Mwanza oye! Viva vijana, viva! Kina mama ni jeshi kubwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa ujio wako kuja kutembelea Mwanza, lakini pia tunakushukuru sana kwa kuona wanamwanza tulivyokuwa na mahitaji muhimu ambayo tulikuwa hatujayapata, kwa kuona kwamba unaweza kumtua mama ndoo kichwani. Mheshimiwa Rais, tulikuwa tuna kero kubwa sana, lakini tumeona michango yako ambayo umeweza kuitatulia mkoa wa Mwanza. Hatuna budi kukupa shukurani zetu za dhati. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia umeona ni jinsi gani vijana wetu walivyo na shida ya ajira. Umeweza kufungua viwanda vingi kuanzia viwanda vya madini na hata kote ambako ulikotembelea jana kuhusu miradi ya reli na kote ulikopita ni kwa ajili ya kutia ajira kwa vijana wetu. Ombi langu kubwa kwa vijana wetu ni kutii sana elimu, lakini pia kuheshimu mamlaka iliyoko madarakani na kufanya kazi kwa weledi. Tuna imani kubwa tutafika mbali sana. Mama yetu na kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba tena isiwe ni mara ya mwisho kufika Mwanza. Karibu sana Mwanza, tunakutegemea sana mama yetu, na tuna imani Mwanza itazidi kung'aa na kufika mbali zaidi. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mwanza oye! Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, napenda kukushukuru sana mama yetu kwa ujio wako wa hapa Mwanza. Mimi nikiwa mbunge mwakilishi wa wanawake, wanawake wa Mwanza wamenituma nikushukuru sana Kwa sababu wameona nia yako thabiti ya kutaka wapate maendeleo ya juu sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nipende tena kukushukuru kwa jambo lingine, kututunishia mfuko wetu wa kina mama. Umeahidi mama utatuangalia kina mama wote wa Tanzania nzima, lakini pia nikushukuru kwa kutupatia shule ya kimkakati ya wanawake, ya watoto wa kike katika kila wilaya. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana. Zaidi ya yote nikupongeze sana mama yetu kwa kuja, na sisi ni wana Mwanza, tunakukaribisha sana Mwanza, na wana Mwanza wanakupenda sana, na wakina mama wamesema wanashukuru sana kwa kuongeza pesa kwenye bajeti ya maji, kwa sababu maji mkoa wa Mwanza ilikuwa ni tatizo kubwa, hasa vijijini kwa mkoa wetu wa Mwanza. Wakina mama walikuwa na kilio kikubwa sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sina mengi sana, ninapenda nikushukuru na nikukaribisha sana Mwanza. Karibu sana mama.
Mwanza oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nitambue itifaki yote kwa jukwaa kuu kwa kuangalia muda. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe binafsi kwa fursa njema ambayo umetupa. Umeanzia Dodoma kwa kutukaribisha wabunge wa mkoa wa Mwanza, tukaongea na wewe, tukala chakula mengi tuliyaweka pale. Lakini naomba niongee kupitia wizara ambayo Mungu amekuongoza ukanipa tena kuwa msimamizi wa Wizara ya Ardhi, ambayo natambua mambo yote yanayozungumzwa hapa. Kama Wizara ya Ardhi hatukuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunapima maeneo, bado changamoto zinaweza zikawa kubwa. Kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI ambazo ni mamlaka za upangaji, fursa za vijana katika uwekezaji kupitia Industrial Park na maeneo mengine yote, hatutakuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba kila halmashauri itakayokuwa imetenga eneo kwa ajili ya vijana, sisi kama wizara tutahakikisha limepimwa. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia katika miradi ulioifungua. Serikali yako imetoa zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya kuwezesha miradi ile ya kimkakati iweze kufanyika na kuthibitishia miradi yote ulioifungua jana, hakuna hata mmoja ambao wanadai fidia, pesa yote imelipwa na serikali yako. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini niseme changamoto kubwa katika mkoa wa Mwanza ni fidia katika maeneo ambayo yalichukuliwa kwa ajili ya huduma za serikali. Zaidi ya bilioni 21 walikukabidhi ambazo zinadaiwa na wananchi. Mheshimiwa Rais, halmashauri zetu zote inaonekana zimeshindwa kulipa au kutekeleza ulipaji wa fidia kwa wakati. Ninaomba changamoto hii serikali kuu iingilie kati ili wananchi waweze kuondokana na ile migogoro ambayo imekuwa ni kero katika mikoa yote. Nichukue fursa hii kuwapongeza wenzetu wa wilaya ya Magu. Katika wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, wilaya ya Magu wamelipa fidia kwa watu wao kwa 100%. Lakini halmashauri zingine zote ikiwemo na ya Ilemela ambayo wewe ni mlezi wake bado inadaiwa bilioni 1 na kitu. Jiji la Mwanza linadaiwa zaidi ya bilioni 17. Sengerema wanadaiwa, kwa hiyo wote wanadaiwa. Niombe sana kwa sababu imekuwa ya muda mrefu toka 2007 bado wananchi wanadai, na ndio changamoto kubwa na kero katika maeneo haya. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo ya kiwizara, naomba tu pia niseme ya jimbo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Ummy na mawaziri waliotangulia, kwa sehemu kubwa wameyazungumza yale ambayo tayari serikali yako imechukua hatua kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Tushukuru kwa milioni 500 za TARURA ambazo tumeshapokea. Tunashukuru kwa milioni 600 zitakazokuja kwa shule itakayojengwa, lakini tushukuru pia kwa bilioni 2.5 ambayo umeleta kwenye hospitali ya wilaya pamoja na zahanati zake ambazo yote tumeshapokea. Kwenye elimu tumeshapokea zaidi ya milioni 398 ukiwepo katika kipindi hiki. Mheshimiwa Rais, tuseme nini katika haya? Nataka kusema swala alilozungumza Mheshimiwa Tabasamu, miradi ya kimkakati iliyowekwa, wizara yako tayari imekwisha toa pesa kuhakikisha maeneo yale yanapangwa kimkakati ili uwekezaji uweze kuwepo pale katika ile daraja la JPM, lakini pia katika ile bandari kavu ya Fera.
Wizara inaendelea, milioni 837 tayari tumekwisha pokea ambazo zitakwenda Sengerema, tayari wamepata milioni 200, Misungwi na milioni 300, Magu wana milioni 226, lakini jiji la Mwanza kwa watu walioko milimani wamepata milioni 116 ili kuhakikisha nao wanawezeshwa kuweza kupata hati waweze kutumia maeneo yao. Lakini nikushukuru sana kwa miradi ya maji ambayo inaendelea. Maji ni changamoto, maji ni kero, lakini tunazo bilioni 38 zinazosimamia mradi wa maji ambao unaingia na Nyamagana pamoja na Magu, unaendelea vizuri. Lakini umetupelekea pia maji katika vilima vyetu katika eneo la Ibungilo, Nyasaka na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, muda ni mdogo, lakini ni mengi ambayo umetufanyia kwa kipindi kifupi. Tunakushukuru sana, na mimi naahidi nitaendelea kutekeleza yale ambayo serikali yako inaagiza, nitaendelea kuwa mwaminifu katika utumishi ulionipa, lakini nitaendelea kuwa mtumishi mwaminifu kwa Wanailemela na Watanzania kwa ujumla. Walinipa ridhaa, ukaniona, ukaniamini, ukanirudisha katika sekta ile ile ngumu ambayo tunaendelea kumshukuru Mungu, tunaendelea kuitendea haki, japo changamoto ni nyingi, lakini tunaahidi Mheshimiwa Rais tutazimaliza. Asante sana, nikukaribishe tena Mwanza. Karibu Mwanza, karibu Ilemela, mlezi wa hiari wa Ilemela. Asante sana.
Mama Samia Suluhu oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa nafasi nyingine. Mwanzo nashukuru nilipata nafasi ya kusema, lakini nikuombe tu Mheshimiwa Rais, walioko mbele yako hapa ni vijana wako, ni vijana wachapakazi, ni vijana wasikivu, ni vijana wazalendo na ni vijana ambao wako tayari kupanga mstari nyuma yako na kukuunga mkono. Mama, mchana huu tulivu, tunaamini changamoto nyingi tunazokutana nazo vijana zimekwisha wekwa mbele yako, na tunaamini mama unakwenda kusema neno na roho zetu zitapona. Asante mama.
Vijana oye! Mwanza oye! Viva vijana viva! Mheshimiwa Rais, asante kwa kutupa nafasi hii kusalimia umma huu. Jina langu naitwa Juliana Didas Masaburi, ni mbunge wa vijana, mbunge wa viti maalum vijana kutokea mkoa wa Mara. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, mengi yameongewa na waziri wetu ambaye anahusika na masuala ya vijana. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kusalimia, lakini kwa niaba ya vijana wa mkoa wa Mara tunakupongeza sana kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke, na tunajivunia sana. Hatujivunii kwa sababu wewe ni mwanamke, tunajivunia kwa sababu tunajua kazi unaiweza na utaitenda vizuri kwa matumaini ya Watanzania wote ambao wamekuamini. Asante sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana mkoa wa Mara.
Mwanza oye! Vijana oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Lucy Sabu, ni mbunge viti maalum kundi la vijana, natokea mkoa wa Simiyu. Simiyu oye! Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa hii nafasi ya kipekee kutupa nafasi sisi vijana kuja kuwasalimia vijana wenzetu, lakini kiupekee tukushukuru sana kwa nafasi hii na kongamano hili maalum ya kuzungumza na vijana wenzetu. Sisi tukuhakikishie kama vijana tuko tayari na tunaendelea kukuunga mkono kwa mikono yote miwili, na tukuhakikishie kwamba tuko pamoja na wewe. Na wasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana.
Vijana oye! Tanzania oye! Kwa majina naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge anayewakilisha vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natokea mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Kwa unyenyekevu mkubwa sana naomba upokee salamu za vijana kutoka mkoa wa Kigoma. Wamesema wameshindwa kufika, lakini wanafuatilia moja kwa moja kupitia kwenye TV. Wanakusalimia sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi vijana tuna matumaini makubwa sana na wewe, kwa sababu tunaamini nyumba yenye mama ni nyumba ambayo inakuwa salama. Tunaamini mama, wewe utaenda kuwa daktari, utatutibu sisi vijana matatizo yetu. Tunaamini mama utakuwa mfariji, utatufariji sisi vijana na kutupa faraja iliyo kuu. Mheshimiwa Rais, sisi vijana wa Tanzania ni wazalendo na ni wachapakazi, na tumeona kabisa tuko tayari kujiajiri. Tunachoomba Mheshimiwa Rais, mama yetu, ni kuendelea kutengeneza mazingira wezeshi ili sisi vijana tuweze kujiajiri. Tunakushukuru sana mama, hatuna wasiwasi na wewe, tunakuombea heri na tunakuombea afya njema. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante.
Vijana oye! Mwanza oye! Mheshimiwa Rais, naitwa Nusrat Hanje, mbunge wa Chadema kupitia vijana mkoa wa Singida. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, protocol meza kuu, sisi vijana wa taifa hili tuna changamoto nyingi sana ambazo kila mmoja anaweza akazungumza kwa namna yake, lakini tunatamani tupate utaratibu mzuri wa kupata vipato tuchangie katika pato la taifa letu, ili tusaidie kulipa kodi, tusaidie nchi yetu kujiendesha na kuleta miradi ya maendeleo. Tunatamani sana, lakini Mheshimiwa Rais, kila mmoja wetu kwa nafasi yake akija akatoa malalamiko yake peke yake hatutaweza kufika. Mheshimiwa Rais, miaka mingi tumekuwa tukililia kitu kinaitwa Baraza la Vijana la Taifa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, ili tuwe na chombo kimoja kitakachotuunganisha tofauti na itikadi zetu za vyama vya siasa, itikadi zetu za dini, itikadi zetu za mikoa. Tunatamani tuwe na Baraza la Vijana la Taifa ili tulete matatizo yetu kwa pamoja. Mheshimiwa Rais, nimepata fursa ya kuwa miongoni mwa wabunge vijana na tumekuwa tunatoa mchango wetu kwenye bunge, namna ambavyo nchi yetu tunaweza sisi kama vijana tukasaidia kuendeleza nchi yetu. Lakini bado ninasisitiza na ninaomba sana Mheshimiwa Rais, kuna mambo ambayo mengi katika kipindi chako kifupi chokaa madarakani umeyafanya kwa kipindi kifupi sana. Kwa hiyo tunaamini hata hili ambalo limekuwa ni wimbo, unaweza Mheshimiwa Rais kwa kauli yako moja ukatusaidia tukapata baraza la vijana ambalo litatuunganisha wote, ili bodaboda, mamalishe, watu wa migodi, vijana wote, wanafunzi, nchi nzima tuwe na chombo ambacho kitatuunganisha, tusemee nchi yetu kwa umoja. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana, naomba tukae. Ndugu vijana na Watanzania mnaonisikiliza, bila shaka vijana ni kundi muhimu katika taifa lolote. Hii ni kwa sababu kitakwimu vijana wapo wengi angalau katika nchi zetu za Kiafrika, lakini wale walogoma kutoa watoto kwa miaka mingi sasa kidogo wao wana tatizo la vijana. Lakini kwa sisi wa Afrika vijana ni kundi kubwa. Na kwa hapa kwetu Tanzania, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, katika kila watu 10 nchini 4 ni vijana ambao wana umri kati ya miaka 15 hadi 35. Lakini hii ni tafsiri ya kisera na kisheria ya vijana. Lakini tukihesabiana vijana hapa, Wanakwenda mpaka miaka 45, 48, 50, bado akisimama huyo ni kijana. Kwa tukichanganya wote vijana ni kundi kubwa sana. Lakini kwa takwimu za sasa nchi yetu inakadiriwa kuwa na vijana kama ilivyosema waziri wa sera, bunge, vijana na mambo yote, milioni 20,700,000, karibu milioni 21. Ukiachilia mbali takwimu hizo, vijana ndio kundi lenye nguvu za kufanya au kufanya kazi, na ndio maana wanaitwa nguvu kazi ya taifa. Ni walinzi wa taifa, ni watu wenye ubunifu, watu wenye uthubutu, ni wajasiri na ndio waliobeba maono na matarajio ya taifa kwa sasa na siku zijazo. Kwa maneno mengine, uhai, usalama, maendeleo na ustawi wa taifa lolote duniani linategemea vijana. Hakuna taifa linaloweza kusonga mbele bila kutegemea vijana wake. Ndugu zangu vijana, pamoja na ukweli huo, kundi hili la vijana linakabiliwa na changamoto nyingi kama mlivyozisikia hapa, zimetajwa na watu kadhaa. Baadhi ya wazungumzaji walionitangulia wametaja changamoto zinazowakabili vijana nchini, lakini na mimi naomba nizitaje na kueleza hatua tulizozichukua ndani ya serikali na kuzitatua. Changamoto ya kwanza ambayo naamini ni kubwa zaidi imetajwa hapa ni tatizo la ajira. Nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zote duniani inakabiliwa na uhaba mkubwa wa ajira hasa kwa vijana, ambapo kwa wastani 11.4% ya vijana wenye uwezo wa kufanya kazi hawana ajira. Kama mnavyofahamu, serikali ndio mwajiri mkuu hapa nchini. Kumekuwa kukitolewa matangazo mbalimbali ya ajira katika sekta tofauti za umma. Vijana wenye sifa kwa maelfu wamekuwa wakijitokeza na kuomba ajira hizo. Wengi wao wanaondoka bila mafanikio. Mfano, tumetangaza ajira za walimu hivi karibuni, karibu ajira 6,660 lakini maombi ni zaidi ya vijana 20,000 wameomba ajira hizo. Vile vile tumetangaza ajira katika utumishi wa kada ya afya. Vijana wengi sana wamejitokeza, watachukuliwa kwa kiwango ambacho kimetakiwa, lakini na hakika wengine watabaki. Hii ni kutokana na kwamba ajira katika sekta za umma huendana na kiwango cha ukuaji wa uchumi, na hivyo ajira hizo huendana na uwezo wa kulipa mishahara. Kwa upande mwingine, serikali hutekeleza miradi mikubwa ya kitaifa ili nayo iweze kutoa ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Miongoni mwa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatoa ajira nyingi ni kama ilivyosemwa hapa, ujenzi wa reli, bwawa la kufua umeme, barabara, miradi ya madaraja ambayo iko nchi nzima, yanapishana tu kwa ukubwa. Miradi hiyo yote hutoa ajira. Ndugu zangu, katika kuongeza ajira kuna miradi mbali niliyoitaja, lakini kuna miradi mingi ambayo serikali imefanya. Tunatekeleza mradi kama ilivyosema bwawa la umeme, lakini barabara zinajengwa kote Tanzania. Kila unakopita mabudoza yanatimua vumbi, tunajenga barabara. Lakini hivi karibuni tutaanza kutekeleza mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuja Tanga. Mradi huu kwa kiasi kikubwa uko ndani ya Tanzania na utatoa ajira nyingi sana. Tanzania yote ina fursa za ajira kupitia miradi ya aina hii. Tegemeo jingine kwa taifa kuwapatia ajira vijana kwa wingi ni kupitia sekta binafsi. Serikali hujenga mazingira ili sekta au wenye mitaji waweze kuwekeza katika viwanda na kufungua biashara mbalimbali ili iweze kutoa ajira kwa vijana. Eneo jingine ni pale serikali inapotoa fursa kwa kutofautisha baina ya kazi na ajira. Ni pale ambapo kijana hajaajiriwa lakini anafanya kazi na kujipatia riziki zake. Hili ni eneo ambalo serikali hujenga mazingira kwa vijana kujiajiri wenyewe mmoja mmoja au katika makundi yao. Serikali katika kutengeneza mazingira ya kukuza sekta binafsi na kuwezesha wananchi kujiajiri imefanya mambo kadhaa, ikiwemo kufuta tozo kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, lakini vile vile kwenye biashara tumerahisisha masuala ya kupatikana kwa leseni ili vijana waombe leseni kupitia mitandao na kufuta tozo au kodi kero za OSHA, zimamoto na kodi za aina hiyo ili kuwapa vijana fursa na wepesi wa kwenda kujiajiri. Kwenye madini tumefuta tozo na kodi mbalimbali na kutenga maeneo ya wachimbaji wadogo yenye ukubwa wa hekta 38,567. Maeneo mengine ambako tumeboresha mazingira ili kuongeza fursa za ajira ni kwenye sekta ya utalii, ambako tumeanzisha hifadhi 5 mpya za kitaifa na kununua ndege mpya 11. Tumepunguza pia ada ya leseni ya biashara ya utalii kwa wakala wa kusafirisha watalii wenye idadi ya magari chini ya 4 kutoka dola za Kimarekani 2,000 hadi dola za Kimarekani 500. Kwenye TEHAMA, serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mkongo wa taifa na kujenga kituo cha kisasa cha taarifa, yani data center pale Dar es Salaam. Hii ni fursa kwa Watanzania kunufaika na uchumi wa kimtandao au digital economy. Serikali pia imeboresha upatikanaji wa umeme, na hili amelisema sana waziri na ametoa ufafanuzi mzuri wa kutumia umeme kwa kukuza chumi zetu. Sanaa na utamaduni ni eneo jingine la ajira. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka hivi karibuni sekta hii imekuwa ikikua kwa kiasi au kwa kasi na kutoa ajira nyingi, hususan vijana kupitia michezo mbalimbali, muziki na filamu. Miongoni mwa hatua tulizochukua serikali kuikuza na kuimarisha sekta hii ili iendelee kutengeneza fursa za ajira ni kuimarisha usimamizi wa haki miliki au hati miliki za wasanii. Na katika hilo nataka kuiarifu au kuarifu vijana kwa kuanzia mwezi Disemba mwaka huu 2021 wasanii wataanza kulipwa mirahaba yao kutokana na kazi zinazotumiwa kwenye runinga, redio au mitandaoni. Vile vile tumeanzisha mfuko wa maendeleo ya michezo ili kuziandaa na kuzisaidia timu zetu za taifa, na kama mlivyosikia waziri amesema hapa, kwenye mwaka ujao wa fedha tumefuta vati ya nyasi au nyasi bandia ili kuboresha viwanja vyetu vya michezo. Na hapa nizungumze na chama changu, Chama cha Mapinduzi. Viwanja vingi hivi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, lakini hali yake hairidhishi. Sasa fursa imetoka, niombe sana viwanja vitengenezwe, viwekwe nyasi bandia ili vijana wetu watumie viwanja hivyo na wajiendeleze kimichezo, lakini walipe thamani ya ile pesa wanayoitoa kutumia viwanja hivyo. Hivyo basi, namtaka naibu katibu mkuu ambaye ndio yuko hapa kuandaa programu ya kuviboresha viwanja hivyo, na kama hamna uwezo tafuteni wawekezaji mwingie nao kurekebisha kazi hiyo. Ndugu zangu vijana na wananchi mnaonisikiliza, ukiachia mbali tatizo la ajira kwa vijana, changamoto nyingine inahusu elimu na ukosefu wa ujuzi. Changamoto hii imezungumzwa vizuri hapa, lakini niseme katika kushughulikia suala hili la elimu na ujuzi, serikali imechukua hatua mbalimbali. Kwanza, tumehakikisha kila kijana mtoto anayezaliwa Tanzania Lazima apate elimu hadi kufikia kidato cha 4, na hiyo tunaita elimu ya lazima. Lakini pia tumejitahidi kujiongeza, kuongeza sekondari ili vijana wetu wanaotoka kidato cha 4 sekondari za juu waweze kuingia kwa wingi kwenye sekondari za juu. Na wakitoka hapo, tumetunisha mwaka hadi mwaka mfuko wa mikopo kwa vijana wa elimu ya juu ili wengi wao waweze kuingia kwenye vyuo. Lakini niwaambie kwa mwaka huu bajeti ya mwaka jana ilikuwa karibu bilioni 467, mwaka huu tumeweka bilioni 500 ili vijana wengi zaidi waweze kuingia katika vyuo vikuu. Kuhusu ujuzi, hatua mbalimbali zinachukuliwa ikiwemo kujenga vyuo vya ufundi kwenye wilaya na mikoa. Aidha, tumeanzisha vituo mahiri vya mafunzo kwa taasisi za elimu ili kuzalisha vijana wenye uwezo unaohitajika, ambapo kiasi cha dola za Kimarekani milioni 75 kimepangwa kutumika katika bajeti ijayo. Vituo hivyo vya umahiri ni pamoja na taasisi ya teknolojia Dar es Salaam itakayobobea katika masuala ya tehama na taasisi ya teknolojia ya hapa Mwanza itakayobobea kwenye masuala ya ngozi. Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji kitabobea katika taaluma ya anga, wakati chuo cha ufundi Arusha kitabobea katika nishati jadidifu. Aidha, mtakumbuka kuwa juzi wakati nikizindua mtambo wa dhahabu nilimweleza waziri wa madini kukiimarisha chuo cha jemolojia Tanzania kilichopo Arusha ambacho kinatoa mafunzo ya ngazi ya cheti na diploma katika fani ya teknolojia ya madini na usonara, utambuzi wa madini ya vito, ukataji na ung'arishaji na utengenezaji wa mapambo na urembo. Lakini pia kwa mnasaba huo huo na kwa kuwa tunatoa uzito wa kutosha kwenye michezo, sanaa na mambo yale, chuo cha Bagamoyo nacho tutakipa hadhi inayostahiki. Vile vile nimwagize waziri wa michezo, habari, michezo na utamaduni kuanza kufikiria akademi za michezo katika mikoa. Nimekusikia umetutajia hapa kuna jambo kubwa utakalolijenga, lakini lile litakuwa ni moja na litakuwa kwenye mkoa mmoja, aidha Dar es Salaam, Dodoma au popote mtakapoamua. Lakini mkijenga akademi za michezo mikoani zitasaidia kukuza vipaji katika mikoa ile. Vile vile serikali tangu mwaka 2016-17 inatekeleza programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi ambapo mpaka sasa vijana 65,598 wamewezeshwa kupata ujuzi wa kujiajiri au kujiajiri katika fani mbalimbali katika sekta za utalii na ukarimu, ujenzi, tehama, kilimo, biashara, ushonaji wa nguo na viwanda kadhaa vya usindikaji. Hivi sasa vijana wengine 14,440 wanaendelea na mafunzo ya kukuza mafunzo katika vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi. Sambamba na hayo, mtakumbuka kuwa wakati nikilihutubia Bunge niliahidi kuwa serikali itafanya mapitio ya mitaala yetu ili elimu tunayoitoa iwawezeshe wahitimu kupata ujuzi na stadi za kazi. Ndugu vijana na ndugu wananchi, ukosefu wa mitaji ni changamoto nyingine au changamoto kubwa inayowakabili vijana. Tatizo hili linatokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa vigezo vya kupata mikopo kwenye taasisi za fedha, kukosa taarifa za wapi wanaweza kupata mikopo, lakini pia vijana wenyewe kushindwa kutumia fursa zilizopo. Katika kutatua tatizo hili la mitaji, serikali imeanzisha mifuko na programu mbalimbali za kuwawezesha vijana ikiwemo mfuko wa maendeleo ya vijana ambao mpaka sasa umetoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5 milioni 430 ambayo imewanufaisha vijana 6,293. Programu ya ujasiriamali kwa vijana wa elimu ya juu ambapo vijana 8,736 wamenufaika na ruzuku au mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6. Sambamba na hayo, serikali kupitia 10% ya halmashauri imekuwa ikitoa mikopo kwa vijana, na kwa bahati nzuri vijana wako kwenye makundi yote. Ukizungumza kundi la wanawake kuna vijana, ukizungumza kundi la wanawake wa vijana wenyewe ndiyo kundi lao, lakini ukizungumza kundi la wenye ulemavu vijana wamo pia. Kwa vijana wanafaidika katika makundi yote matatu. Lakini niseme tu kwa hapa Mwanza kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 679 nimeambiwa kimetolewa kwa wanufaika 2112. Sasa vijana wa Mwanza, kaeni mjiulize, zimekwenda wapi na zilikokwenda, je, wanarudisha hii mikopo ili ziweze kuzunguka? Hiki ni kiasi kikubwa cha fedha kiweze kuzunguka kisaidie vijana wengi zaidi. Lakini pamoja na jitihada hizo na kuwapatia vijana mikopo, natambua kwa tatizo la mitaji kwa vijana bado lipo na bado ni kubwa. Na katika hilo nataka kutumia fursa hii kuwaarifu kuwa majuzi nilifanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Adesina, ambaye katika mazungumzo yetu tulikubaliana na kuahidi kwamba atanisaidia kwanza kuongeza idadi ya vyuo vya amali au VETA, vyuo vya VETA, lakini pia kwa pamoja serikali na mfuko huu tutaanzisha benki ya ujasiriamali kwa ajili ya vijana. Benki hiyo itaanzishwa hapa nchini. Kuanzishwa kwa benki kutasaidia kutatua tatizo la mitaji kwa vijana. Ndugu vijana na wananchi, changamoto ya nne inayowasibu vijana ni kukosa maeneo ya uhakika na mazuri ya kuendesha shughuli zao. Na hapa nawazungumzia zaidi watoto wangu wa machinga, wa mamalishe na wote wale wengine wanaofanya biashara ndogo ndogo. Sasa ili kukabiliana na tatizo hili, serikali inatumia pesa nyingi sana kujenga masoko katika kila mkoa, lakini pia kujenga stendi, tukiamini kwamba maeneo haya tutatenga maeneo ya kuwaweka vijana wetu wa biashara ndogo ndogo, mamalishe na wamachinga. Lakini pia tumehimiza halmashauri kutenga maeneo maalum, maeneo ambayo yanafikiwa na watu, ili vijana hawa waende wakakae na wafanya biashara zao bila bugudha. Niliona juzi pale Morogoro vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wametengewa maeneo mbali na watu wanakofika, na kwa sababu walikotengewa hawauzi, wamerudi maeneo yale ambayo waliondoshwa. Na niliona mgambo wakienda kuwavamia, kuwapiga na kuharibu vitu vyao. Nimesikitika sana na lile tokeo, na niseme hapa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa eneo lile hawana kazi, kwa sababu kuna njia nzuri zaidi, kuna njia nzuri zaidi ambayo wangeitumia kusema na wale na wakawaondosha kwa usalama, si picha ile iliyojionyesha kwenye TV. Kwa hiyo nakuagiza Waziri wa TAMISEMI ulisimamie hilo. Vijana oye! Katika hatua nyingine, ndugu zangu, mnaelewa kwamba serikali ilitoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wadogo ili kuwawezesha kufanya shughuli zao bila bugudha. Lakini natambua kilio cha wajasiriamali wadogo kwamba vitambulisho hivi vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Nasi serikali tunajipanga kwenye hilo, kuvifanyia marekebisho ili mjasiriamali anapotumia kitambulisho taarifa zake nyingi ziwe kwenye kitambulisho chake. Kwa serikali tunajipanga kwenye kufanya hilo pamoja na hatua nyingine mbalimbali zitakazowafanya wajasiriamali, vijana wanaojiajiri na wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya kazi kwa kufuata sheria, lakini pia bila bugudha. Mambo ya bodaboda na mengine yalishasemwa, lakini nitumie fursa hii kuwasihi sana wanufaika wa vitambulisho hivyo vya ujasiriamali kwenda na sheria, kwenda na matakwa ya sheria hii. Sasa hivi kila mwenye kitambulisho anafanya kazi kwa uhuru, lakini lililojitokeza, mnatumika vibaya ndugu zangu. Wenye maduka wanawatumia kuchukua bidhaa za madukani na kuziweka manjiani kwenye vibanda vyenu, na kwa maana hiyo bidhaa zile mnazouzwa hazilipiwi kodi, kwa sababu mwenye duka anaonesha mauzo machache kuliko anachouza kikweli kweli. Ukienda ukichukua bidhaa dukani ukiuza, hiyo bidhaa haina risiti, kwa sababu hatutegemei machinga atoe risiti, na kwa sababu haina risiti, kodi ya serikali inapotea. Mnatushushia nguvu ya kuweza kuendelea kufanya vituo vya afya, kuondosha kero za elimu na kero kadhaa za maji na mengineyo. Niwaombe sana ndugu zangu, msitumike katika mtindo huo. Vijana wa nchi nzima, naomba mlisikie hili. Tuna dhamira, serikali ina dhamira kukaa pamoja na viongozi wa makundi ya wafanyabiashara wadogo, iwe wajasiriamali, vibindo na wengine wote, kuandaa mpango wa kurasimisha na kukuza biashara ndogo ndogo ili kutanua wigo wa kulipa kodi. Ndugu zangu wa machinga, wajasiriamali ambao sasa hivi mna vitambulisho, hatutarajii siku zote miaka yote mtabakia kuwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunakwenda kutengeneza mpango wa kuwafanya muhitimu katika kundi hilo, mkuwe mtoke kwenye kundi hilo muingie kundi la pili. Kama nchi ilivyohitimu kutoka uchumi wa chini na kuingia uchumi wa kati, nanyi pia tunataka muhitimu kutoka uchumi wa chini muingie uchumi wa kati, ili muweze kulipa kodi ndogo mtakayoweza kwa serikali. Ndugu zangu vijana na wananchi, tukiangalia mfumo wetu wa idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi kubwa ni wale waliozaliwa kati ya miaka 1960 baada ya muungano wetu wa mwaka 1964 na kuelekea miaka tulionayo sasa. Hii ni kusema kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni wenye umri wa miaka kutoka 56 kuja chini mpaka wanaozaliwa sasa hivi. Hii ni hazina kubwa kwa nchi yetu na kwa taifa. Kwa kulijua hilo, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika baraza langu la mawaziri, watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao. Na wamesimama hapa mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana. Watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ni kijana, na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona.
Wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Lakini pia kuna mkeka wa madisi utakaotoka karibuni. Nataka kuwaambia wote ni vijana. Kwa hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili. Ndugu zangu, niongee kidogo kuhusu vyama vya siasa, na vyenyewe kama tulivyoona vimeweka mifumo inayowawezesha vijana kuingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na vijana wanaowakilisha vijana, lakini wabunge wengi walioko bungeni ni vijana, na mmewaona hapa walipokuja kusalimia wa mikoa ile ambayo iko hapa, wote ni vijana. Kwa hii inaonyesha kwamba Tanzania ni ya vijana. Hata kule Baraza la Wawakilishi Zanzibar, asilimia kubwa ya wawakilishi wale ni vijana. Wazee tumekaa pembeni, kazi yetu ni kuonesha njia, mpite na muendelee na safari ya maendeleo. Sekta binafsi nako ni vijana 56 kurudi huku chini ndio walioshika sekta binafsi. Labda wazee watakuwa ni wazee walioanzisha makampuni, lakini wamebaki nyumbani, vijana wao sasa ndio wanaendesha sekta binafsi. Sasa sura hii inatoa taswira kwamba wanaopaswa kuiendesha na kuijenga nchi hii ni vijana wakiongozwa na kaka na dada zao wa miaka ya 60. Nasema hivyo kwa sababu wengi wa vijana waliomo katika ngazi mbalimbali za serikali ni wale waliozaliwa 1970 mpaka 80. Lakini tujiulize uaminifu wao, ufanisi wao, uzalendo wao katika kulijenga taifa hili. Sasa vijana wote ambao wamepata hizo nafasi wajiulize hayo. Je, ana ufanisi wa kutosha? Ni mzalendo wa kutosha? Na mambo mengine katika kujenga taifa lake. Nakumbuka hayati marehemu Dr. John Pombe Magufuli, kwa usumbufu alioupata kwa vijana, akasema hawa vijana wa 80 wananiendesha sana. Hasa vijana wa 80, na ukiona wale tumbua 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 wote ni vijana wa 80. Lakini wapo wa 80 ambao bado wanaendelea kuchapa kazi. Nakumbushwa hapa nakumbushwa kwamba mbali ya mkeka wa ma-DC wakuu wa wilaya, bado nina mkeka wa wakurugenzi na madasi haujatoka. Na hizo zote ni fursa zenu vijana. Ndani humu tulimo, hapa tulipo, kuna vijana wa rika mbalimbali ndani humu, jinsia mbalimbali, elimu ngazi mbalimbali, na itikadi za kisiasa mbalimbali. Wote tuko hapa kama vijana. Mnakutana wapi? Nataka niulize. Mkitoka hapa, maelekezo yanayotolewa, sera zilizosemwa, mnakutana tena wapi kama vijana? Bila kutizama jinsia zenu, itikadi zenu za kisiasa na mengine, mnakutana wapi kujadili mambo yenu na kuweka ajenda za kitaifa? Na hapa linanikumbusha lile alilosema mwanangu, lile baraza la vijana.
Ambalo limesemwa siku nyingi lakini halijaundwa. Tutakwenda kuangalia kwa undani kwa nini halikuundwa, kuna vikwazo gani, na tuone jinsi ya kuwaundia platform au jukwaa mtakalopata nafasi kama vijana wa Tanzania kuweka ajenda za kitaifa. Najua mkitoka hapo mnakwenda kuweka tena ajenda za itikadi zenu za kisiasa katika jumuiya za vyama vyenu, na hilo linaruhusiwa kisheria kabisa. Lakini kwanza muwe na ajenda za kitaifa. Ndugu zangu vijana, nilikuwa najiuliza pia, jukwaa la kama vijana wa Tanzania halipo sawa, lakini majukwaa au jumuiya za vyama vya siasa za vijana zipo. Lakini huko kwenye jumuiya zenu mmekaa lini na kujadili maamuzi ya sera yanayofanywa na serikali na mkatoa maazimio yenu? Labda tuchukulie CCM wamekaa jumuiya ya umoja wa vijana, kuna jambo la kiserikali limekuja, wamekaa wamelijadili, wakaangalia faida na hasara zake, wakarudi serikalini wakasema, jamani, sisi tumeipembua hii, tumeona hili. Kwa muda mrefu mimi sijaona. Nipo kwenye serikali muda mrefu sijaona. Vijana kajipangeni. Kubwa linalofanyika kwenye jumuiya ni kupanga safu, ni kusherehekea chaguzi, ni kubeba wagombea, lakini yale yanayowashika vijana hayafanyiwi kazi. Naomba sana jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa, nendeni kaangalieni maslahi ya vijana. Acheni hii kubeba beba wagombea. Sasa hivi sisi CCM tuna uchaguzi mwakani. Najua tayari watu wameshapiga mahesabu ya kuuza wagombea na kunadi wagombea. Sitaki kuona hili linatokea. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka jumuiya ya vijana mjipange vizuri. Mjipange kufanya uchambuzi wanayotokea nchini na mtuambie ajenda zenu kwenye hayo ni zipi. Mkianza nyinyi, jumuiya nyingine zitafata. Lakini muoneshe njia nyinyi wa chama changu. Hiyo ni challenge au changamoto na iacha kwenu. Katiba zenu zinaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya hayatekelezwi. Ilani yetu inaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya vijana mnangojea mikutano, tunakwenda kukagua ilani, mbio msururu tunakwenda kukagua ilani. Lakini vijana mnashirikije? Mmewapanga vipi kwenye kuchangia hiyo? Ndio mambo tunayotaka kuona. Kama mnafanya, naomba muyafanye kwa uwazi, tuone na tuwapongeze. Lakini jingine ni ushiriki wenu vijana wa Tanzania kwenye mambo yanayohusu vijana kwenye jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola, lakini kule UN. Mnashiriki vipi vijana wa Tanzania? Ni nani wanaokwenda? Ninalolielewa, kuna NGO na taasisi ambazo zinapata ufadhili kwa watu wanaowafadhili, ndio wanaowezeshwa kwenda, lakini wakirudi wanapeleka mrejesho kwa nani? Vijana wa Tanzania mnasikia nini wanaporudi? Lakini mrejesho unatolewa kwa lugha gani? Lugha ya aliyotoa pesa au lugha yetu ya Tanzania, ili vijana muelewe? Hili nalo vijana mnatakiwa kukaa na kulifanyia kazi. Vinginevyo mnakubali kunyang'anywa haki zenu na kwamba hamjajipanga vyema na hamjui wapi mnaelekea. Pamoja na hayo, sera yenu ya maendeleo ya vijana ni ya muda mrefu ya mwaka 2007. Tangu wakati huo mpaka leo, mabadiliko makubwa yametokea nchini lakini pia duniani ambayo yameathiri sera yenu ya vijana. Sasa maswali yangu ni kwamba hivi vijana lini mlikaa mkaipitia sera yenu ya vijana mkatuambia serikali kwamba jamani, sera yetu ni ya muda mrefu na toka imetungwa haya hayakuwepo, lakini leo haya yapo?
Tunaomba ibadilishwe. Sijui waziri kama umepokea hilo. Waziri ananiambia wanaanza mapitio ya hiyo sera, na kwa maana hiyo ni serikali imewataka vijana leteni maoni yenu. Lakini mlitakiwa wenyewe mkae na mlifanye hilo. Mtuambie sera yetu inasema hivi, lakini mabadiliko ni haya na haya, tunaomba serikali sera yetu iwe na mwelekeo huo. Kwa mfano, sera ilipotungwa masuala ya mitandao haya yalikuwa hayajaendelea kama yalivyo sasa. Lakini ukisoma sera hii leo, hakuna maendeleo ya mitandao au mifumo ya mitandao yaliyopo leo. Kuna swala la afya. Mambo mengi wakati sera inatungwa hayakuwepo. Leo masuala ya afya yamebadilika na tungependa sera ile ijielekeze kwenye afya za vijana kwa mtindo uliopo sasa hivi. Kwa hiyo huo ni mfano tu kwamba vijana mna mambo ya kufanya ndani ya nchi yenu kwa ajili yenu, kwa maendeleo yenu, lakini mmeacha mikono. Ndugu zangu vijana, changamoto nyingine ni pamoja na athari za ukimwi pamoja na madawa ya kulevya. Takwimu zinaonyesha kuwa 80% ya maambukizi mapya yanatokea kwa vijana. Aidha, vijana ni waathirika wakubwa wa dawa za kulevya. Matatizo mengine ni rushwa, kwa sababu vijana ndio wanaotoa huduma na kupokea huduma kwa kiasi kikubwa, na hivyo tatizo la rushwa linawazunguka. Serikali imejitahidi kushughulikia masuala haya. Mathalani kwenye tatizo la ukimwi, tunaendelea kutoa elimu ili kuwaepusha vijana dhidi ya ambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Aidha, kwa upande wa rushwa na dawa za kulevya, nyote ni mashahidi kuwa kwenye miaka 5 iliyopita nchi yetu imefanikiwa sana kupiga vita rushwa na kudhibiti uingizwaji wa madawa ya kulevya nchini. Na hili limethibitishwa na ripoti mbalimbali za taasisi za kimataifa. Mfano, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu limeipongeza nchi yetu kwa kupunguza uingizwaji wa dawa za kulevya kwa 90%. Lakini pia ripoti mbalimbali zimekuwa zikiisifu nchi yetu kwa kupiga vita rushwa na kwamba Tanzania imepunguza kiasi kikubwa cha rushwa nchini. Swali langu kwenu vijana, mnayalindaje mafanikio haya? Kwa sababu sasa hivi nchi inaendeshwa na nani? Na vijana. Nendeni, jipangeni, mlinde mafanikio haya. Ndugu vijana, mabibi na mabwana, kwa ujumla serikali imejitahidi sana kuwawezesha vijana. Aidha, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 imeielekeza serikali kuendelea kushughulikia masuala ya vijana, alisema naibu katibu mkuu hapa, ikiwemo kutengeneza fursa za ajira zipatazo milioni 7 mpaka milioni 8 ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, pamoja na jitihada hizo, ni ukweli usiopingika kuwa jitihada za serikali pekee haziwezi kumaliza matatizo ya vijana. Ni lazima nyinyi vijana wenyewe muwe mstari wa mbele. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa vijana kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, vijana hamna budi kutumia fursa zilizopo. Nchi yetu inazo fursa nyingi, na moja fursa kubwa tulionayo ni kwenye kilimo. Nchi yetu ina takriban hekta milioni 29 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji maji. Hii ni fursa kubwa kwa vijana. Na hapa simaanishi kwamba lazima muende mkalime, lakini kama mnavyofahamu, kilimo kina mnyororo mrefu ili kiweze kutimia. Kuna usambazaji wa pembejeo na zana za kilimo, huduma za ugani, uhifadhi na biashara na masoko, usafirishaji, usindikaji wa mazao na fursa nyingi nyingine. Sasa katika fursa zote hizo vijana, zipi ambazo mnazitumia? Fursa nyingine ni kwenye mifugo, ambapo tunashika nafasi ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo ndani ya nchi yetu. Aidha, Tanzania ina eneo la maji lenye ukubwa wa kilomita za mraba 397,937, ambayo ni sawa na asilimia 41.1 ya eneo lote la Tanzania ambalo linafaa kwa shughuli za uvuvi. Vijana, mnajipangaje kwenye eneo hilo? Hizi zote ni fursa, na kama ilivyo kwenye kilimo, mnyororo wake kwenye uvuvi pia ni mrefu. Na kama nilivyosema awali, fursa nyingine ipo kwenye uchumi wa mtandao, ambapo serikali imewekeza kiasi kikubwa cha fedha kwenye mkongo wa taifa na kituo cha kanzidata. Hivyo kinachohitajika kwa vijana ni kujiamini na kutumia fursa hizo. Ndugu zangu, kwenye mtandao kuna fursa pana za vijana kujiajiri, na wengi wenu nashukuru mna vijitivi vyenu huko vya mtandao, mna vimambo mambo mengi ambavyo mnaviendesha kwenye mtandao. Lakini vijana, mitandao hiyo hiyo mnaitumia kwa njia isiyo. Vijana baada ya kujipanga mkatumia fursa zilizopo, mnatumia muda mwingi kulaumu na kushutumu kuliko kujipanga na kutumia fursa zilizopo kimaendeleo. Naomba sana, kama una jambo la kulaumu, laumu alafu toa pendekezo tufanye vipi. Kama unashutumu, shutumu kuwa na ushahidi, unashutumu nini? Na utoe ushahidi ili tulichukulie hatua. Lakini mkiishia tu kuingia mitandao, mnajibishana, kulaumu, kushutumu, sijui kusemana na kusemana, hiyo haitawasaidia. Tumieni mitandao kwa maendeleo, mjenge chumi zenu kwa ustawi wa familia zenu. Pamoja na hilo, nawasihi sana vijana wangu, mshirikiane. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Wakati mwingine vijana mnashindwa kufikia malengo yenu kwa vile kila mmoja anafanya peke yake. Mkishirikiana itakuwa rahisi kwa serikali pia kuwasaidia. Na katika hilo natambua kwa kuna vijana wajasiriamali na wabunifu ambao wameanzisha biashara. Nataka kutumia fursa hii kuahidi kuwapa ushirikiano kupitia umoja wenu wa Tanzania Startup Association au TSA. Aidha, nirudie tena kuwahamasisha vijana wengine nao kuungana ili iwe rahisi kwa serikali kuwawezesha. Kumbukeni ule usemi, ukitaka kwenda haraka basi nenda peke yako ingawa huna uhakika wa kufika. Lakini ukitaka kwenda mbali na kwa uhakika, fatana na wenzio. Kwa vijana, jiungeni kwenye makundi yenu ili mtupe urahisi wa kuwasaidia. Ndugu zangu vijana, mabibi na mabwana, nimeeleza mengi, na kabla sijahitimisha hotuba yangu, kama mnavyojua leo namaliza ziara yangu hapa mkoa wa Mwanza. Nimekuwepo hapa kwa takriban siku 3. Nimepata fursa ya kukagua miradi ya maendeleo, kufungua miradi ya maendeleo, kuweka majiwe ya misingi ya miradi ya maendeleo na kuwasalimu wananchi, na leo nasalimiana nanyi vijana. Nimefurahi miradi mingi inaendelea vizuri. Nitumie fursa hii kuwataka viongozi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo ili ikamilike kwa wakati na kwa viwango tulivyovikusudia. Nawahimiza pia vijana wa Mwanza kwa mara nyingine kutumia fursa mbalimbali zinazoletwa na serikali kwenye mikoa yenu, au vijana wote wa kanda ya Ziwa kutumia fursa hizo kwenye mikoa yenu. Ndugu zangu, wakati wa ziara hii nimepokea pia kero mbalimbali za wananchi, ambapo kubwa ni masuala ya maji, umeme, vituo vya afya, ubovu wa barabara hasa za vijijini, lakini na upungufu wa watumishi kwenye sekta za elimu na sekta za afya. Mawaziri wangu wote nilikuwa nao kwenye ziara wamesikia changamoto zilizopo. Mengi kama ushuhuda uliotolewa na wabunge yameanza kufanyiwa kazi, na niwaahidi kwamba tutaendelea kuyafanyia kazi.
Lakini kwenye maji kuna jambo nililisema jana Misungwi na leo nataka nilirudie hapa kwenye umma wa vijana hawa, kwamba tumekuwa tukiharibu mazingira yetu kwa muda mrefu, na uharibifu wa mazingira umeathiri vyanzo vyetu vya maji. Maeneo mengi ambayo yalikuwa na vyanzo vizuri vya maji, vyanzo vile vimekauka. Tumekata miti, tumechoma misitu, vyanzo vimekauka. Sasa hivi kila tunapotaka kupeleka maji kwa wananchi, chanzo ni maziwa. Kule upande wa Tanganyika chanzo kikubwa ni ziwa Tanganyika. Huku ukanda wa Victoria chanzo kikubwa ni ziwa Victoria, na maeneo mengine vyanzo ni maziwa. Sasa ndugu zangu, hutakuwa unafaidika au niseme, nitumie usemi ambao ni maarufu duniani kwamba unapoyaudhi mazingira, mazingira yatakuadhibu mpaka urudi uwe rafiki yake. Tumeyaudhi mazingira kwa kuchoma misitu, kukata miti, kupeleka mifugo kwenye vyanzo vya maji, kunywesha huko. Mazingira yamekasirika, vyanzo vimekasirika na vimekasirika mpaka leo. Kwa hiyo mpaka tutakaporudi tuwe marafiki tena wa mazingira, mazingira yale kidogo kidogo yanaweza yakajirudisha. Niwaombe sana viongozi wa mkoa pamoja na ndugu vijana kwenda kutunza mazingira yetu. Tukatunze mazingira ili turudishe hali ya mazingira ilivyokuwa kabla na tupunguze kukauka kwa vyanzo vya mazingira. Jana Misungwi nilisema tulipopata uhuru, wakati ule tulikuwa watu milioni 10. Kila mtu alikuwa na uwezo au share yake ya maji ilikuwa ni lita au lita za ujazo 12,600. Lakini leo tuko Watanzania karibu milioni 60. Lita zetu za ujazo kwa kila mtu ni 2,250. Na jinsi tunavyokwenda tukienda na hali tulionayo, lita hizi zinazidi kupungua kwa mtu. Mwisho tutakuwa hatuna maji. Kwa niwaombe sana, takwimu hizi hazitoi sura nzuri. Twendeni tukarekebishe mazingira ili takwimu zetu zijibadilishe, tuongeze kiwango cha upatikanaji wa maji kwa kila binadamu anayezaliwa Tanzania. Ndugu zangu, nimalizie kwa shukrani. Kama nilivyosema, nilikuwa Mwanza kwa siku 3. Nashukuru sana uongozi wa serikali na chama, mkoa, wilaya na sehemu zote za Mwanza nilizopita kwa maandalizi mazuri ya ziara hii. Lakini nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimehakikisha usalama wetu katika ziara yote.
Akituma ripoti kutengenezwa na ushirikiano
Nishukuru sana taasisi za serikali zile ambazo zilikuwa na miradi tulioiwekea mawe ya msingi, lakini pia taasisi binafsi tuliozindua kuweka mawe ya msingi na kwenda kukagua uendelezaji wake. Wamejitahidi na wanajitahidi kufanya kazi zao kwa weledi mkubwa. Nishukuru sana vyama vya siasa, walikuwa nami kwenye mikutano yote. Kila tukitambulisha vyama vya siasa vipo. Kwa nawashukuru sana ndugu zangu kwa imani yenu kwangu. Nawashukuru viongozi wa dini, wamekuwa nasi kila pahali kumwomba Mungu awe nasi katika safari na katika mikutano yetu. Nawashukuru sana wanahabari, wamekuwa nami ziara yote na wamekuwa wakizirusha taarifa hizi kwa ufasaha mkubwa. Nawashukuru vijana wa Scout, na wenyewe tulikuwa nao misafara yote na wamesaidia kulinda mandhari katika maeneo ya mikutano. Madereva wetu wametuendesha vizuri mpaka hapa tulivyofika, bila kuwasahau wasanii wetu wale wa wenyeji, lakini na wale waliokuja, wamefanya kazi nzuri ya kutumbuiza katika ziara hii. Na washukuru wote na Mungu awabariki. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, narudia kuwashukuru wana Mwanza kwa ukarimu mkubwa mliouonesha kwangu na ujumbe niliofuatana nao, mawaziri wangu na watu wengine.
Ninaondoka Mwanza nikiwa mwenye furaha sana, na nataka niseme kwa baadhi ya wasaidizi wangu waliomba tuongeze siku kidogo. Wamesahau rais hakai mkoa mmoja zaidi ya siku 3. Nimewakumbusha hilo na wameridhia tuende. Hata hivyo, kutokana na majukumu pia imeshindikana kuendelea kukaa Mwanza. Lakini naahidi penye majaliwa nitakuja tena Mwanza kwenda kwenye yale maeneo ambayo sikuwahi kwenda wakati huu. Lakini pamoja nami nina wasaidizi. Nina makamu wa rais, lakini pia nina waziri mkuu. Kwa hiyo wakati mwingine mtakapohitaji viongozi wa kuja kufanya mambo ya miradi, majiwe ya msingi na uzinduzi, wasaidizi wangu watakuja. Wote tunafanya kazi hiyo hiyo kwenye serikali hiyo hiyo. Ndugu zangu, kuna maeneo ambayo sikufika na wabunge wamesema hapa, Kwimba, Magu, Sengerema. Sengerema nilikanyaga, sikuingia ndani, lakini nimefika pale wapi, Busisi, sio? Na nimezungumza na wananchi, lakini Ukerewe sikuvuka, ila nilishawahi kwenda nikiwa makamu wa rais. Kwa niwaahidi kwamba kote huko nitakuja na nitaonana na wananchi. Lakini kwa leo itoshe kusema wabeja sana wana Mwanza. Baada ya kusema hayo, nimwombe Mungu awabariki vijana wote wa Tanzania. Lakini Mungu atubariki nasi wazazi wa vijana wa Tanzania ili tuweze kuongoza vizuri. Mungu aibariki nchi yetu, na narudia tena kuwaaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakumbushwa nilikuwa nataka kuwa mchoyo wa fadhila. Nadhani wote mmeshuhudia nikipewa zawadi hapa. Nataka kuambia Mwanza nimepata zawadi ya ng'ombe wawili kama ilivyosemwa, ng'ombe mwanamke na ng'ombe mwanamme. Lakini kwa lugha ya kwetu ng'ombe jike na ng'ombe dume. Lakini pia picha nzuri zilizochorwa na wasanii. Nimewauliza wasanii mpewe kiasi gani, wamesema mama ni zawadi. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Mwanza kwa ukarimu mkubwa. Na niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Nirudie tena, wabeja sana. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa mama, nikiomba wote mnyanyuke tumpigie makofi na vigeregere kwa yale yote ambayo ameyazungumza.
Mtazamaji wa TBC, tunakushukuru kwa kuwa nasi. Hiyo ndio ratiba ya hapa Nyamagana imefikia mwisho baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhitimisha. Rais amezungumza mengi sana na vijana, amewataka